Yaani nataka nikwambie, ukisafiri kwenye ndege, hata kama unatoka kwenye nyumba ya majani kama ya kwangu pale, ukikaa kwenye siti utafikiri umekaa kwenye nyumba ya bati ya msauzi. Kuna vitu unavisahau. Sema amen. Ni raha. Ukifanya huduma na Roho Mtakatifu ni raha. Na ndio maana nilikwambia kama Mungu, wachungaji wengi hawajapewa maelekezo na Mungu, na baada ya kushindwa kupewa maelekezo na Mungu, shetani na dini wakawapa maelekezo. Viko vitu viwili. Mungu asipokupa neno, shetani atakupa neno. Mungu asipokupa neno kusema, dini itakupa neno. Kuna klipu moja nilishawahi kuonyesha hapa, si kwa mwaka juzi. Kanisa moja kubwa duniani, kiongozi wao mkubwa duniani anasema Lucifer is God. Wanazungumza Kilatini, la, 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 Lucifer is God. Amen. Ndio maana nikakwambia siku moja, usisubutu kuja kusema amen kitu ambacho hujakielewa. Na afadhali ukae kimya. Wakwambia una kiburi. Sasa wenzako wanakuambia shetani ni Mungu, unasema tu amen. Tumekuwa watumwa. Siku moja wakana mmoja TB Joshua wana mziaki kwamba hajui Kiingereza, ndio maana anapozungumza Kiingereza chake wana